Basi katika mengi kabisa ambayo umeyasikia kutoka kwa Mzee Mpili, tumepita katika mambo mbalimbali katika uzaliwa wake, uzawa wake ukoje, pilika zake za kimaisha hadi sasa hivi alipo.
Sahihi.
Sasa naomba tubadilishe coin. Wanasema tupindue sarafu, tutoke kule katika maisha ya Mzee Mpili tuje katika upande wake wa pili. Tunajua kabisa kwamba Mzee Mpili ni mdau mkubwa sana wa soka la Tanzania, na hivyo basi kuna mengi sana ambayo leo tutakuwa naye aweze kutupitisha kwenye maeneo hayo.
Wa football, ni sahihi. Sahihi.
Mzee Mpili, tunajua wewe ni shabiki kindakindaki kama maneno ya Kiswahili yanavyotumika wa Da Young African. Hii imetokea wapi na imeanzaje?
Mimi toka ujana wangu, kabla sijaoa nilikuwa pale Yanga Afrika. Ujue Yanga Afrika watu wengi sana, mimi wengine hawanitambui.
Naam,
Wale watu wa zamani wa zamani wananitambua.
naam,
Waliokuwepo wachache, kwa sababu watu wengi sana wamekwisha kufa.
naam,
Lakini kusema ukweli, pale Yanga Afrika mimi toka niko naishi kwa mjomba, nilikuwa Yanga toka kutokea nyumbani, naisikia tu Yanga, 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 Yanga.
naam,
Kusema ukweli ni Yanga wa miaka mingi.
naam,
Nashukuru mpaka dakika hii baadhi ya watu wananitambua kufuatana na nafasi yangu niliyokuwa nayo, nikiwa na jamaa yangu Mr. Jecha tunasajili mikoani. Yaani mikoani kwingi nimeshatembea, nimekwenda mpaka mpakani
mm,
wa Msumbiji nimefika, na tukaona askari wengi sana kule, wanajeshi wako wanapiga patrol.
naam, mm,
Alafu kuna sehemu nyingine unapandisha ya Lindi kuingia katika mpaka, mpaka tunaonyeshwa ile nyumba pale mliona ng'ambo, kuna mtu wako askari hapa, kuna parking yao wanajeshi wanalinda, kwa sababu wale kule wanalitaka fujo, wanakuja ng'ambo hii kuja kuleta.
naam, mm, mm,
Lakini sasa hivi wamepigwa pini, hawaingii huko kwa sababu kuna ulinzi mkali, halafu wanafanya kazi vizuri askari wetu wako imara.
naam, naam,
Sisi tukafika pale, tulivyofika kuna sehemu ya kuingia waliweka kamba pale, weka kamba, tumeshika sigari wakati mnafika wapi?
mm,
Na gari tulikuwa nayo sisi tulikuwa watu nne katika gari, nyuma wawili na mbele kule wawili.
naam,
Akabidi waziwie gari ya gari, ile gari sitintili, wakashusha kioo jamaa, kushusha kioo, wale wanajeshi wakaniona, kumbe mko na Mzee Mpili, wakashtuka sana.
mm. Eh, eh,
Nyinyi bwana mko hamna tatizo.
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Wakashusha kamba, basi sisi tukapita bila wasiwasi.
naam, mkapita mkapita. Kwa hiyo sasa hivi hizi shughuli za kuhamasisha mashabiki kuwa wanachama unazifanya vizuri kabisa.
Sana nikiwa na Jecha nafanya naye vizuri, kwa sababu Jecha hawezi kusafiri bila kunichukua mimi. Hivi ninavyokuambia, tarehe 24 au tarehe 23 tunatoka huu mwezi wa Ramadhani, tunatoka tena na mimi tunatoka tunakwenda, kuna wanachama tumeitwa kidogo, kuna wanachama wengi tunataka twende tukawasajili.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Jecha nikamwambia huu mwezi wa Ramadhani, akasema Mzee Mpili mwezi, na hizi habari kanipasha jana.
Yeah.
Jana ndio aliponiambia wakati tulipokwenda klabu pale, kuna futari tumefuturu jana klabu ya Yanga Afrika, tulikuwa watu wengi tu wa kutosha,
Naam. Mm. Naam, naam, nilikuwa jana iftar yeah.
walimu walikuwa viongozi pale
Waliitwa pale viongozi wa nani wa matawi.
wa matawi, tukawa pale matawi wa Dar es Salaam kwa alivyo tukafuturu.
Yeah.
Ndio akaniambia Jecha ukae Mzee Mpili stand by, tuna safari tarehe 22 au 23 tutatoka. Nikamwambia sawa, wewe nitengenezee tu ile senti kidogo ni
Kumbukumbu yako ndogo kama hizi pirika pirika za kuwaandikisha hawa mashabiki kuwa wanachama, ushawaandikisha kama wangapi hadi hivi sasa, kama hii uliofanya hivi karibuni?
wengi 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 wengi, mamilioni sana, mamilioni tumewaandikisha mamilioni kwa ujumla, kwa mashine zote zinavyotembea tumesajili mamilioni wengi sana, wengi wengi wengi.
Naam. Mm.
Hizo
Na mzee Mpili, kama ulivyosema pale awali kwamba kuna vijana wachache tu ndo hawakujui pale Da Young Africans, lakini wazee wenzako, watu wazima wa enzi hizo wanakujua vizuri.
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Vipi mzee Magoma, mnafahamiana?
Magoma mimi namfahamu, hata yeye ananifahamu, lakini Magoma muuni, si mtu mzuri katika football.
Eh,
Magoma ni mtu anaendekeza njaa. Nikwambie mimi nishamweleza, nishampasua sana Magoma.
uhuni wake kwa kusema ukweli. Naam. Eh.
Magoma hana utulivu, kwa sababu Magoma angetaka kuja Yanga Afrika singekataliwa, yule mwanachama tu kama mimi kwa mfano, lakini alikuwa yuko kwenye tawi lake, Sasa yeye akajitenga kiupuuzi.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Sasa unapojitenga ina maana ndo unajivua, hata kadi yake haiko hai.
Mm.
Sasa kama kadi yako haifanyi kazi, wewe bado hujakuwa mwanachama.
Kwamba halipii
Yeye atalipia wapi?
Mm.
Atalipia wapi? Upo kwenye tawi lake lenyewe umemfukuza kutokana na madudu aliyokuwa anayafanyia Yanga.
Naam.
Mpaka mwanawe wa kumzaa mwenyewe kisha msema, wewe baba unakaa na watu wa Simba, unaisaliti Yanga.
Naam.
Akamwambia baba, unaisaliti Yanga, hata ukitoa lazi yako mimi nipate.
Mm.
Mtu anaongea hivyo, ujue maneno mazito alimwambia mwanawe. Mpaka dakika hiyo unamwona Magoma kakaa kimya kwa sababu kishapewa vidonge vizito.
Mwanae, eh. Mm. Kwa hiyo na wewe ushawahi kumshauri kitu chochote Magoma?
Mimi nimemtoa katika vyombo kama hivi ninavyoongea leo hapa.
Eh.
Naongea nikamwambia Magoma, acha upuuzi, wewe ndani ya Yanga hujakuwa na uongozi.
Mm.
Wewe uongozi umeupata kwenye tawi lako.
Mm.
Naona hata mimi siwezi kukwambia kama Yanga kiongozi. Watu wengine wengi wana brand mimi kiongozi. Mimi nawaambia mimi sio kiongozi.
Mm. Naam.
Mimi wanachama kama nyinyi, ila mimi ni brand Yanga katika wanachama kusajili.
Exactly. Eh.
Ndio maana Jecha ananipenda kufuatana mimi. Akifuatana mimi wale watu wanavutika kwa wingi.
Naam. Naam.
Tukamtizama Mzee Mpili. Maana Mzee Mpili anaonekana kwenye ma TV.
Naam. Naam.
Mzee Mpili alikuwa anaonekana kwenye magazeti.
Naam.
Kwa nilivyo wale wanapendelewa sana na brand yangu, wanaridhika nayo na maneno yangu.
Naam.
Maana mimi sisemi maneno ya kupinda pinda, mimi nazungumza maneno ya kunyoka.
Naam.
Unaona? Alafu Magoma kitendo kingine alikifanya cha makosa, anauza nyumba.
Mm. Nyumba gani tena hiyo?
Nyumba ya kukaa, ile nyumba sio ya kwake, ile nyumba ya kulisi ya babake.
Yake mwenyewe ama ya nani? Eh.
Lakini wakati anaiuza mama yake yuko ndani. Mimi nimwambia Magoma utakosa radhi, sio vizuri.
Yaani kwa maana hiyo nyumba mama yake yupo ndani na yeye mwenyewe yupo ndani anataka kuiuza?
Mama hajamshauri anafanya bei kuuza, mpaka mama yake akashtuka, wewe unauzaje nyumba mimi niko ndani?
Eh.
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Akamsema. Sasa anapokasirika mama yako ananyongea moyo wake, na maana wewe ushashuka blandi kwa mama yako.
Eh, unakosa radhi.
Hata mama unafikiri Mwenyezi Mungu hilo swala analiweka mbele sana. Wewe mama yako ni mtu wa kumlamba hata nyayo zake.
Naam.
Hivyo vitu vibaya vibaya vibaya.
Wanasema huwezi kuingia peponi kama bila hujapata ridhaa ya mama.
Ila
Eh.
mama baba yako, lakini zaidi kubwa inashikiliwa sana ya mama, kwa sababu mama yako mwenyewe anapokulea ana mambo mengi anakufanyia wewe.
Na mama imetajwa mara tatu. Exactly.
Unaumwa mafua, unaona mdomo wake mama yako.
Kakuweka miezi 9 tumboni kwake, umeteseka na wewe.
Umekaa mpaka unakuja kufanya mambo yako.
Eh.
Kuna watu wengine wana uwezo wao, wanawajengea majumba mama zao, wanawawekea wafanyakazi.
Naam.
Hichi kitu ndio kinakuwa na baraka kubwa. Kama hivi leo unasema yule mtoto Ally Kamwe, umekwenda sisi kule Kigamboni.
Amemjengea nyumba mama yake.
Mimi mwenyewe nimefika kwenda kutoa shukurani kwa Ally Kamwe, kafanya jambo jema kubwa.
Naam. Naam.
Mama yake alikuwa na kamushi, kamuita hapa, sisi katualika, tafrija kubwa imefanywa, chakula kapika cha kutosha, tuliokuwepo tumefanya dibaji, kaleta dufu pale, imepigwa, amesoma Qur'ani vizuri, mambo yameenda.
Naam. Naam. Naam.
Leo mama yake kankabidhi nyumba, mama yake kaona furaha kubwa, nyumba self container, kila kitu ndani humo, sitting room, kamwaga furniture, unaenda chooni mule mule ndani kwa ndani, ina ukuta, fence nzuri, imejengwa vizuri mno.
Naam. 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 Mm.
Sasa leo wewe unakuja kuuza nyumba, mama yake anamuuliza, asema kwa nini kiuza nyumba ya baba? Basi baba yako mwenye vitu vyake. Kajibu hivyo hivyo.
Eh.
Sasa Magoma kidogo inakuwa no sense, hamna kitu. Lakini
Mzee Mpili wanasema kwamba bwana, kuna wengine wakiwa matokeo haya wanahitaji kupata matokeo kabla ya mechi za mbalimbali ambazo za Yanga wanacheza, huwa wanakufuata kukuuliza, mzee wangu leo vipi, niende uwanjani ama nisiende? Zina ukweli hizi kwamba bwana kuna matokeo unakuwaga nayo kabla mechi haijachezwa?
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Kuna watu hii mechi ya juzi, kuna watu
Tukianzia na mechi zile za pengine, kuna mechi ile ya Yanga na Azam, ilikuwaje? Matokeo ulikuwa nayo kabla?
ama mimi nilikuwa nayo matokeo.
Ulikuwa nayo ile ya kwamba Azam wanafunga goli moja, ilikuwaje?
Nilikuwa nayo. Hiyo haina kuficha.
Eh,
Naitoa leo hapa kwenye redio yenu hii.
eh.
Redio gani?
Gavoo TV.
Hii hapa nipo leo Gavoo TV. Naitoa, niliwaambia klabu Azamu wanatufunga goli moja na Tabora watatufunga magoli ya kuhesabu.
Naam. Naam.
Niliwaambia, lakini ikabidi wametia masikio pamba, hawakunisikiliza.
Eh,
Nikamwambia sasa siku mbili tatu nikaenda nikamwambia, nilikwambia nini?
eh,
Tumepigwa pointi 6 ishachukuliwa huko.
eh, eh.
Sasa hizi tuko mbali sana hangu.
Lakini wamekosa kusikiliza mawazo yangu nilivyowaambia. Manake mimi nikisema na watu wangu wako katika shughuli ya mpira.
Naam.
Naam. Sio ni mimi, watu wana brand mimi. Lakini sio mimi, mimi nina watu. Hata hii mechi ya juzi
Mechi ya juzi matokeo yalikuwaje mechi ya juzi?
waliokimbia jamaa zetu hao. Jamaa zetu wametumia kiplani, kielimu. Manake wametumia busara kubwa.
Wamekimbia, wamesema wamekimbia kielimu.
Kielimu, kwa sababu walizama wakachekecha wakaona du, wachezaji wetu hapo wengine wanaumwa. Sasa kuumwa wachezaji sio solution, kwa sababu wewe umesajili wachezaji 30. Inakuwaje uache mechi? Kosa.
Kwa hiyo nataka kusema walichungulia kidogo upande zilikuwa ngapi?
Wamechungulia, wanazijua wale, lakini sasa baada ya kuziona nyingi wakachomoa. We mpaka saa 7 mpira unaambiwa upo. Wanagwaya gwaya. Kufika saa 8, 8:30 mpira huo jamani hakuna. Sasa hii biashara sio mzuri. Walikuwa wale kwa haraka haraka tu, kwa mapema tu walikuwa nakula 7.
Naam. Goli 7.
7 uhakika huo nao, na nilishaambiwa na vijana wangu hawa nikwambia walikuwa wanakula. Hawa vijana nikwambia wawili nao waliniambia wanakula 7. Na tena nikwambie kama walikaa pamoja. Wallahi na hapa zingetimia 7 bila wasiwasi yote, wangekula 7 magoli bila wasiwasi yote, wangekula 7.
Kwa hiyo 7 zingetimia. Kwa hiyo kuna mtu basi anaweza akawa amepitisha hizi taarifa chini ya kapeti kwambia jamani, kuna maafa huku, kwa hiyo inabidi msiende.
Inawezekana hilo, mimi silipingi, inawezekana kwa sababu kazi yake kubwa mpaka unaligundua.
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Unajua mpira unapochezwa unachezwa kwa busara nyingi za watendaji hao.
Sana sana sana.
Unajua maana yake nini kisema busara nyingi? Wewe unaweza ukaona kiza mpira umefichwa magoli. Kuna neno moja linazungumzwa na wataalamu, magoli yanatengenezwa alafu yanafichwa.
Naam. Okay.
Ukicheki wewe unaona hayaonekani, mbona giza, lakini kuna watu wengine wanakwambia magoli yapo yanaonekana, wanakula 7 au lakini hawayaoni.
Mbona giza yapo?
Unaona hiyo? Sasa wakishtuliwa ndio wanakuwa na mang'amung'amu, wao jamaa, haya mambo ishakuwa mazito, tushaambiwa ndio nakula 7, kwa sababu Simba walifanya utukunyuno utukunyuno, kunya tukunya kidogo, walitukunya tukunya, ndio maana wakayagundua. Lakini uhakika wa goli 7 100%. Kuna wengine pale walikuwa wanasema nyinyi leo maamri 7 tarehe 8 na mnakula 8, lakini uhakika wa 7 mimi niliambiwa, wallahi na hapa na roho safi niliambiwa mnakula 7. Tena na huyo mtu wenyewe alioniambia mwingine wa kutoka Rufiji
Nyumbani huko huko.
hali simtaji jina, lakini huyo mtu hatari.
Kwa hiyo mzee wangu, kama hivi sakata hili linavyoendelea sasa hivi, kuna masuala ya watu wanarushiana maneno. TFF tumemwona siku juzi hapa Rais Wallace Karia akitoa maneno yake, tumemwona mwenyekiti pia wa bodi ya ligi akitoa pia maneno yake kwenu, kwa maana kwa sababu mmeshatoa kauli zenu na kama msimamo fulani wa klabu kwamba mnasema hamchezi, hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi hata mkipangiwa tarehe nyingine.
Karia wajichanganya, Karia wajichanganya, kajichanganya.
Hii inakuwaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi nasema nakubali. Kwa nini hatuwezi kucheza? Kwa sababu timu Simba kusajili wachezaji wale walikuwa wanasema kama wana injury, kasajili wengi. Kwa nini ashindwe kutia ndani ya uwanja timu? Hii ni ujanja wa kukimbia tu kucheza mpira, lakini kusema ukweli Simba wametumia mbinu ya hali ya juu. Wale wangepigika, wale mimi nakuhakikishia yangu wangekula 7 bila wasiwasi yote, kwa sababu mimi watu wangu wakiniambiaga jambo mimi napiga kweli. Unajua mimi nishakula hela ya Manara. Unajua mimi mpira huu niliwaambia jamaa pale Mwembechai, mwenye kuwa na 500,000 tuandikishiane mpaka milioni. Watu wamechomoa. Sema Mzee Mpili huyo atakupiga kweli. Lakini bahati mbaya tena wewe kuingia.
Yaani unasema kwamba ushaikula hela ya Manara.
Milioni 1 nimepiga.
Ilikuwa mechi gani?
Yeye alikuwa anasema ananipiga goli 3. Mechi hapa ya hii klabu bingwa ya ligi.
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Ya ligi? Kipindi hicho Manara yuko Simba ama?
Nilimpiga goli 1. Yuko Simba.
Akakwambia?
Aliniambia ananipiga goli 3. Nikamwambia Manara au Yanga umeanunua? Hata upige Yanga goli 3 si rahisi. Najua tulikuwa wapi? Tulikuwa kule TFF kule pale Ilala Karume ndio tulikuwa.
Karume.
Nikamwambia Yanga haiwezi kufungwa goli, si rahisi. Mimi nilimwambia kwa kauli yangu, namwambia wewe nakupiga goli
Moja.
tena kipindi cha kwanza nakupiga goli.
Unamwambia Manara.
Na kweli nikapiga. Yeye akaniambia ukinipiga nakupa milioni 1. Na kweli alinipa milioni.
Baada ya ile goli, ile mechi kuisha na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1.
Akaambia
Na hiyo pia ulipenyezewa na vijana wako.
si niliambiwa usiweke 500,000 baba, weka milioni.
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Weka milioni. Na mimi kweli nikaweka milioni.
Nikaweka milioni, maskini ya Mungu katoboa mwenyewe, akaniona Kongo pale, bwana Mzee Mpili, twende ukachukue hela yako. Kaingia ndani ya gari, alikuwa yuko Zanzibar, nikaenda kuchukua hela yangu, basi akanipa escort nzuri, nikachukua bajaji, nikachukua milioni yangu.
Eh.
Yule jamaa wangu aliniambia, mzee, goli moja lipo halina tatizo wala hapati goli.
Eh.
Nikampa na hela 400,000, mimi nikachukua 600,000.
Mzee Mpili, na tulivyosikia na kwa jinsi maelezo yako unayoongea, inaonekana kwamba Yanga umeanza kuishabikia zamani sana. Nafikiri miaka ya 60, 64, sitini na ngapi, sitini na ngapi
Na kitu
Exclusive kwenye Gavoo Media.
kiukweli kabisa, kiuhalisia
kiukweli, kiuhalisia, toka karibuni kwenye 64 65 mimi nimekuwa ndani ya Yanga Afrika miaka mingi, tena wakati huo bado mimi sijakuwa mwanachama.
64, 65, zamani sana hiyo. Naam.
Wakati wa kina Abdul Masudi, wakati wa kina Mzimba, wakati wa Kandolo Msusa alikuwa yuko Fiati anafanya kazi.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Wakati huo alikuwa Matias meneja wa viatu Bora Shoes.
Mm. Mm. Bora Shoes Keko kule.
Matias Kepo alikuwa Matias alikuwa kiongozi ndani ya Yanga Afrika, au wote mimi nilikuwa nao mpaka ikafuatilia nikawa na kiongozi tena marehemu Mzee Matunda alipokuwa hapa Manzese, nishafika kwake sitini zaidi ya mara mbili katika mipangilio ya
Mm, mm, mm. Eh. Mm.
Exclusive kwenye Gavoo Media.
utendaji. Nikasema kuhusu kumwamsha, kumwambia mzee, vipi mechi hizi inakuwaje?
Mm.
Tena nilichukua teksi mtaa wa Livingstone, wakati huo niko Azam, nikaenda kwake mzee Matunda, akaniambia mzee Mpili, usio na wasiwasi, sisi tunafanya kazi, wala usio na wasiwasi.
Naam. Naam. Naam.
Wakati huo Simba tutawapiga tu, na kweli Simba tukawapiga.
Eh.
Nilikuwa na marehemu mzee fulani, wana stori ndefu. Marehemu mzee fulani, mimi nilikuwa niko Magomeni mtaa wa nilikuwa Magomeni kwa mjomba Said Kasim, na kwenda kwa mzee fulani Lidoch, na kwenda kumwambia mzee fulani, mimi nimekuja nataka hela.
Naam. Naam. Eh.
Mechi ya Simba unajua korofi, ananiambia hana shida, wewe nenda kwa Patwa bwana Feza.
Eh.
Wakati huo muhindi bwana Patwa, kama hayupo bwana Patwa,
Eh.
Exclusive kwenye Gavoo Media.
wewe nenda kwa Gulamali.
Naam.
Unaona hiyo basi, bahati nzuri ikabidi pale Gulamali yule alikuwa anauza spea za magari mtaa wa Jamhuri pale.
Naam. Mm.
Basi mimi naenda, wananipa pesa, naendelea na kazi.
Mm.
Wakati hiyo timu hiyo naisema wakina Mohamed Hussein, akina Omar Hussein, akina Rani Shomari, wakati huo akina Charles Boniface, nilikuwa nao na mpaka leo kina Abedi Mziba.
Mm. Naam. Mm. Kwasa huyo. Mm.
Wakati huo hiyo listi ndio hiyo ilikuwa inaitwa Ukuta wa Berlin, akina Abdul Amasha na Ukuta wa Berlin, na alafu ilikuwa Abdul Amasha na Mohamed Amasha, hao ilikuwa mtu na ndugu wake walikuwa wanachezea Afrika.
Ukuta wa Benin, eh. Mm. Mm.
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Pale ndipo nilikuwa naenda kwanza jirani, na alafu vile vile nilikuwa napewa matokeo.
Naam.
Nilikuwa na kijana wangu mmoja anaitwa Mohamed Rashid.
Eh.
Mohamed Rashid kazi alichukua kwa babu yake. Ndio maana nasema hii kazi mimi nimeanzia muda mrefu ya utendaji.
Naam.
Utendaji sio kwangu, natumia watu ninawaweza na wanaweza kazi.
Mm. Mm.
Alikuwa ananipa matokeo mpaka mtu anafunga magoli. Mohamed Rashid alikuwa hatari sana.
Eh. Anakwambia leo anaweka fulani na fulani goli.
Fulani wanaweka magoli fulani na fulani, na ikitokea ugomvi anakwambia kabisa itatokea sababu ya ugomvi, na kweli ugomvi unatokea na uone ndani ya ground.
Eh. Mm. Unatokea. Kwa kweli jamani, kama mashabiki wa Yanga mnasikiliza hii au na kuangalia hii interview ya Mzee Mpili, mtajua jinsi gani ambavyo mzee wetu ametoka nayo mbali sana
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Mimi nimeswaga mbali, nimetembea mbali sana katika Yanga Afrika, nimetembea sana vibaya mno, kwa sababu mimi ndio maana naambiaga mimi na uchungu sana na Yanga, huwezi kuniletea ujinga.
hii timu. Mm.
Yuko kijana wangu mmoja nakuwa naye katika sehemu ya usajili, huyu ninamtaja jina, anaitwa Yusufu.
Eh. Eh.
Namwambia wewe sio Yanga, mimi Yanga damu.
Eh. Eh.
Mimi ukizungumzia Yanga mimi nausikia uchungu sana.
Eh.
Si nishawahi kumtia vibao huko tunasajili kutoka na upuuzi ule, nishawahi kumtia vibao mimi.
Eh. Yaani ilikuwaje ukamtia vibao?
Anaongea upumbavu, mimi sipendi kuongelea upumbavu.
Eh.
Mimi na uchungu na Yanga Afrika, unaongelea habari ya ujinga.
Eh. Na ni kweli hawajui. Sasa kwa mfano
Pale kilabuni kwenyewe tu vijana waliokuwa mle ndani ya ofisi alioweka Mheshimiwa Rais Injinia, wengi hawajui Yanga Afrika ilivyotokea, na mimi hawanijui comment yangu iko vipi ndani ya Yanga.
eh. Eh. Mm. Mm.
Ndio maana wananijua wanawaambia, mwacheni Mzee Mpili,
Huyu anaijua Yanga kindaki ndaki.
huyu bwana ndio mwenye Yanga yake, na huyu Yanga yake.
Mm. Kwa hiyo Mzee Mpili, hii kauli ya rais wa TFF Wallace Karia unaizungumziaje kusema kwamba bwana hawa jamaa hawa kwanza wao wenyewe wanatakiwa wajiangalie ndani kama wako wasafi?
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Mimi unajua Karia ajielewe, kwa sababu nikisema ajielewe kakosea sana sana. Wakati yeye kaenda Kafu, Kafu kapata ujumbe akiwa kiongozi Tanzania wa mpira TFF. Sakata hili baada ya kulisikia, Karia ingekuja na upole ndani ya Yanga Afrika, ingekuja na upole nasema mimi jamani, nimerudi kama nikiwa kiongozi wenu, hivi sasa nimeshapandishwa tena Kafu, ni mjumbe wa Kafu.
Eh, kamati ya utendaji.
Kama miaka ya nyuma, kama miaka ya nyuma nasema alikuwa Said Mamri, Said Mamri
Mm. Eh, mwenyekiti huyo wa TFF
alikuwa yeye mwenyekiti wa Fati wakati alafu akachaguliwa kuwa mjumbe katika kule chama cha mpira.
Wafati kipindi hicho Fati. Naam.
Walilivyo alikuwa alivyotoka madarakani, lakini alikuwa anahudhuria kwenye kamati ya chama cha mpira Arabuni.
Mm.
Sasa leo yeye karudi, anakuja kubakuka tu maneno mengi ovyo ovyo, hayana misingi. Kiongozi huwezi kuongea hivyo, ukae utafakuri, ongee jambo la busara, kwa sababu ukiongea jambo la busara hata hao Yanga si wamebrandi mechi hatuchezi, unaweza ukafanya kila njia.
Mm.
Jamani, ninakuombeni samahani,
Hekima na busara vikachukua wakati wake.
ikiwa uchukulie busara. Jamani, hii kamati yangu pamoja imeteleza, mimi nitakutieni mkae pamoja tusolve haya mambo yaishe, kwa sababu mimi nimerudi, nimekuja kuyasikia tu.
Naam.
Angekuwa hata kama alipigiwa simu kasikia, lakini ningesema mimi sikuyajua. Hapo Lisa ningekuwa amejiweka sawa na watu wa Yanga wangemuelewa,
Exclusive kwenye Gavoo Media.
Naam.
lakini anakuja na ukali mbogo, maneno mengi, yoo, nyinyi mjui kama nyinyi hamna kosa. Sasa Yanga Afrika ana kosa gani? Kosa la kuweza kule kucheza mpira, Yanga alikuwa na kosa mechi au Yanga alikwenda ndani ya ground kwenda kuingia kule ndani ya uwanja anataka kufanya mazoezi? Kitu alichokiongea mimi nasema kaongea pumba, hakuongea jambo la busara, kaongea pumba. Na kama pumba, uongozi wa Yanga Afrika uishaenda juu walilivyo watu, hilo atalijua yeye mwenyewe sasa, kwa sababu ungeleta siasa kidogo katika masuala ya viongozi wa Yanga, nafikiri labda mara nyingine ungekusikiliza, kwa sababu wewe ndio uniongoza soka Tanzania, ungekusikiliza.
Mm.
Lakini kajambogo sasa atapambana nao wenyewe waliokuwa wako wasomi, leo analetewa habari, huu Yanga ushaenda juu, oh, kwa nini wameenda mapema mno, umekuwa na haraka, umetia kero na sio kwa na misingi.
Mm. Mm.
Ungeongea jambo la busara, jambo la busara inajenga jambo hivyo. Wewe kweli mkeo umegombana naye ndani au mtoto wako umegombana naye, sasa ukija wewe mbogo baba mtu, mtoto lazima awe mpoze, mwanangu, la kufanya sicho hicho kosa hilo.
Naam. Naam.
Na walipofanya Simba ningewaambia nyinyi mmefanya haraka mno, mmefanya kosa hapo, mkae mjielewe.
Mm.
Sasa leo inabidi mimi niwaite Yanga nikupambanisheni haya majambo yaishe, mweze kusuluhisha jambo hilo.
Mm. Muweze kusuluhisha.
Karia ningekuwa na uwezo nalo, lakini kaja Mbogo ndo kafanyisha viongozi wa Yanga wawe wao mbogo, wawe wakali.
Kwa hiyo Mzee Mpili, na wewe pia unasema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Hii hatuchezi kweli, hatuchezi kweli. Sisi tunakaa tunasikiliza jibu linatoka juu, bali livo hii hatuchezi. Sisi tutacheza mechi zetu zingine, lakini mechi ya Simba kurudiana haturudiane, hatuna uwezo huo. Uwezo huo sisi hatuna. Hilo jambo hilo kwanza nasema wasahau. Wasahau kabisa. Kama Mzee Mpili, mimi na uchungu sana na Yanga Afrika, na naijua Yanga vizuri kwa uwezo wangu niliokuwa pale, naijua vizuri Yanga Afrika.
Eh.
Nasema wao hilo jambo wasahau, kama si kucheza na wao hatuchezi.
Basi jamani, watazamaji, mnaambiwa na Mzee Mpili anasema hilo swala la wao kucheza dabi nyingine msahau, msahau, msahau.
Wacheze mechi zao tu kabisa kabisa kabisa, wasahau, wasahau kabisa,
Ulikuwa nasi leo kwenye kipindi chetu kizuri kabisa maalum cha mazungumzo maalum, na nilikuwa na Alhaji, nilikuwa na Alwatan mashuhuri kabisa Haji Omar Mpili katika moja na mbili, na nashukuru sana kwa kuangalia Gavoo TV kupitia YouTube channel yetu ya Gavoo Media.
wasahau.
Tafadhali ili kuendelea kuwa na sisi, tafadhali naomba muendelee kusubscribe katika YouTube channel yetu na mitandao yetu ya kijamii ambayo inaenda kwa jina hilo hilo la Gavoo Media.
Leo niko Gaboti.
Mzee Mpili, kabla ya kumalizia, una lolote la kufungia?
Mimi kusema ukweli sina zaidi, na shukuru kwa kuwa mko katika kujipanga kutengeneza redio kama hizi.
katika nchi inakuwa faraja kubwa,
Naam, asante sana.
kwa sababu mambo ya michezo yanafaidika kwenye vyombo kama hivi, na nyinyi mnajijenga kutengeneza redio zenu au kutengeneza masuala ya matangazo.
Naam. Naam.
Kama leo mimi mmenikaribisha Mzee Mpili, wengi wananipenda mimi katika mambo haya.
Tunashukuru sana. Na sisi tunakupenda sana Gavoo TV.
Naona weshanichukua watu hawa wa Simba katika maredio yao kule, Simba tupu, na kwenda kule miekundu imejaa ofisini, weshanichukua na nimeshafika kwenye jinsi ilivyo, na nyinyi Mwenyezi Mungu atakufanyeni wepesi, nazidi kupanda, kwa sababu mimi nimefika hapa, hii yote faraja kubwa na baraka kubwa.
Eh. Naam. Amin, amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atakupeni nguvu kwa uwezo wake Allah na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakupeni wepesi mnapotaka kulizamia jambo, Mwenyezi Mungu itakuwa jepesi.
Sallam, yeah. Na nimesikia kwamba Mheshimiwa Waziri Mchengerwa kwa kweli jitihada kubwa sana anazifanya kule Rufiji. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanaendelea kule Rufiji.
Ni sahihi, ni sahihi.
Unaweza ukatuambia machache ambayo ameyafanya?
Hivyo hazina wasiwasi. Mohamed Rufiji anaiangalia kwa macho mane bila wasiwasi.
Naam.
Na Mohamed ninavyofahamu mimi kwa Rufiji mpaka atakuja kuacha mwenyewe ubunge.
Naam.
Yuko vizuri mno na Rufiji.
Mm, mm,
Sasa hivi Rufiji imebadilika vibaya mno.
mm,
Pale walikuwa wabunge wangapi?
mm.
Hawakufanya vitu walivyokuwa wanavifanya Mohamed.
Naam.
Mpaka dakika hii Rufiji ukiambiwa ndio hii huwezi kuamini.
Huwezi kuamini.
Huwezi kuamini ilivyotokea nyuma. Kwa sababu pale hata huyu Mbonde alikuwa waziri, lakini alitubwaga sana wa Mbonde.
Mm, mm,
Hakuwa na imani nzuri ya kutufanyisha sisi pale kuliinua Rufiji kuwa na maendeleo.
mm. Naam. Naam.
Lakini sasa hivi tunaamini uwazi Rufiji ina maendeleo makubwa mno.
Naam.
Kwa sababu ukija kuangalia ile Rufiji yenyewe pamewekezwa mambo mengi.
Naam.
Mambo mengi. Rufiji kumewekeza mambo mengi yamewekezwa, kwa sababu mpaka imekuja tume ya bunge kuja kukagua miradi hiyo kitu acha.
Mm, mm. Miradi ya jimbo na yote ikapita vizuri, kwamba miradi imekamilika vizuri kabisa.
Wamekuja kukagua miradi ya jimbo kwa lilivyo imepitishwa vizuri, na mpaka dakika hii ninavyosema pesa zinaingizwa zifanye kazi katika miradi hiyo iliyopitishwa.
Naam.
Najua miradi inapitishwa wakati ule mwenge unatembea, ndio wanatembelea wale watu wa mwenge.
Naam. Naam.
Kwa lilivyo imeshapitishwa na mambo yanaendelea, majengo yanajengwa na soko kubwa litajengwa, terminal itajengwa ingine inabadilishwa tena pale pale inajengwa terminal ya kisasa, itakuwa na maduka na magasi mengi tu, mama lishe na sehemu yao watawekwa, yani sehemu, yani Mohamed yuko vizuri.
Pale pale Rufiji. Mm. Mm.
Maana tuna ukimalizika huu uchaguzi, acha bwana, kutakuwa sio mchezo.
Mm. Mzee Mpili, kama ulivyoniambia hapo awali kwamba jana tu umetoka Ikulu.
Ndio
Na Ikulu tunajua ni nani anapatikana pale. Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan yuko pale ndani.
viongozi wengi ndio.
Unamwongeleaje huyu rais wetu?
Mama yuko vizuri kusema ukweli, mimi namshukuru sana mama, yuko vizuri mno, kwa sababu yule Mohamed anapata nguvu kutoka kwa mama, ndio maana Rufiji anaiboresha, sababu mama hayuko nyuma.
Mm. Naam.
Halafu ukija kuangalia mama mwenyewe anakwambia yeye Mohamed anaiangalia sana Rufiji, anapenda Rufiji ichangamke vibaya mno, kwa sababu mama tunampa pongezi.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nikiwa Mzee Mpili nampa pongezi, hongera sana mama kwa kazi kubwa anayofanya kwenye jimbo letu.
Kwa kazi kubwa anayoifanya. Mm.
Mama Samia nimemkubali kusema ukweli, Rufiji anatuwekea mambo mazito ya kuweza kuangalia hata wajukuu zetu baadaye watafaidika, kwa sababu hata shule kule zimeshaongezwa sekondari. Hii yote shauri ya mama.
Naam.
Mama ndo anafanyisha Mohamed awe chaneli yake ndefu katika jimbo, na mimi nasema Mohamed hatotoka pale kirahisi rahisi, mpaka mwenyewe atachoka kutoka katika jimbo lile, kwa sababu sisi tulikuwa na wabunge wa aina mbalimbali pale, lakini hakuna chochote walichokifanya kwetu.
Naam. Naam. Mm.
Wamefanya, lakini tuseme walikuwa hawajaliboresha jimbo la Rufiji.
Kama ambavyo anavyofanya Waziri Mchengerwa.
Sasa hivi unakuja kukuta mataa yapo hapa Dar es Salaam yako barabarani.
Mm. Eh.
Kwetu sisi Rufiji hayo hatuna shida nayo, yako Huku na huku yapo barabarani, unachana tu,
Ya kutosha. Kwa hiyo watu wanafanya shughuli zao vizuri kabisa.
unachana mbuga mpaka Utete Blaza pale about around left kwenda Lindi, unaenda Utete kulia pale about around pana tatu tu zinawaka usiku, hizi taa zenu za sola za kuinama pale
Naam. Mm. Naam. Eh. Yes, roundabout hapo kumepigwa sola za kutosha.
hapo round about kumepigwa sola za kutosha.
Mm.
Ukitoka ile ukiingia daraja ya Mkapa unakanyaga sola tu mpaka kufika pale, alafu unakata kulia unaenda Utete. Sola zimeanzia hapo na barabara inajengwa ndo zinataka kumalizia malizia sola mpaka Utete, lami tupu inatengenezwa.
Naam.
Kwa lilivyo Mohamed yuko vizuri, na mpaka dakika hii mama nampa hongera sana mheshimiwa mama yetu anajitahidi.
Na rais wetu kama anavyokuambia amekuja na slogan mpya, anasema kazi na utu tunasonga mbele. Kwa hiyo sasa hivi mambo yataendelea kuwa bambam kwa Tanzania na majimbo yote ambayo anayasimamia. Uchaguzi upo karibu na sisi. Sasa hivi tumeshaanza, tumeingia kwenye daftari la uandikishaji wa wapiga kura. Umeshajiandikisha kupiga kura kwenye daftari?
Mi zamani sijajiandikisha.
Okay.
Kwa nini sijaandikisha?
Umeshajiandikisha?
Wakati mimi niko karibu nao bwana, ndo lazima nijiandikishe. Mimi nitakaa wapi? Lazima niandikishe kumchagua mama pamoja na mbunge wake na pamoja na madiwani, au lazima tuwachague.
Naam. Basi naomba uwaambie watazamaji wetu, waambie kwamba waendelee kuangalia Gavoo TV.
Na sawa, watazamaji waangalie Gavoo TV. Leo mimi niko hapa kama Mzee Mpili, na mimi nimefika katika ukumbi huu. Angalieni kwa mapana, nimetembea sana na mambo mengi nimeyaongea. Nimeongea mambo ya katika familia yangu, nimeongelea majukumu mengi tu niliyokuwa nayo. Mimi bwana, katika Yanga Afrika nimetoka mbali babangu, sio mchezo. Mimi nilikuwa nanunulia viatu mpaka kina Karabi, mpaka kina Ngoi, nanunulia viatu, nawapa vitambaa vya suruali mpaka kina huyu anaitwa Alex Benson alikuwa anachezea mpira Yanga, akawa mpaka kina Yanga Bwanga, nishawanunulia mimi viatu, nishanunulia mpaka viatu.
Naam. Yanga Bwanga. Naam.
Wakati huo viatu vinaitwa Laizoni vinaingia, nishavalisha viatu Laizoni wachezaji Yanga.
Wachezaji.
Nishawapa vitambaa tena nini travela, nishawapa vitambaa vya wachezaji wana shona suruali kwa sababu mimi nilikuwa navipata kiurahisi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa lilivyo nimetokea mbali. Wewe acha tu watu wanipuze, lakini Mwenyezi Mungu mimi ananilipa, na hata hivyo nashukuru kanipaisha bila shida.
Atakulipa kwa vyote ambavyo umefanyia hii klabu ya Yanga.
Nashukuru sana. Leo niko hapa kwenu na mimi nashukuru, lakini Mwenyezi Mungu nalirudia atakufanyia wepesi.
Amin.
Kila jambo lenu mnataka kulizamilia litakwenda kiwepesi, haina shida, kwa kuwa nimefika na mimi ni mtu wa neema ya kuomba baraka na dua hapa kwenu patanyoka bila wasiwasi yote.
Amin, amin. Amin. Asante sana Mzee Mpili.
Asanteni sana, na mimi nashukuru, asanteni sana.
Bana, asante sana Mzee Mpili, na tunashukuru sana ndugu mtazamaji wa Gavoo TV. Na hapa ndio tumefika tamati au tunaweka nukta kwenye hiki kipindi chetu cha leo cha The Exclusive. Tukutane tena kipindi kijacho. Ulikuwa nami Rashid Said.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.